Yes, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuyatizama na kuyasikia yale mengi ambayo yameweza kujiri kwenye upande wa kimichezo siku hii ya leo, ikiwa ni Novemba 16 mwaka 2023. Nikukaribisha nikwambie karibu sana uweze kuungana na sisi ili kusudi tuweze kuzungumza mawili matatu juu ya kile ambacho kinaendelea kutokea. Bonyeza button ya subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashweshwe TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu Mashweshwe TV, bila shida, bila wasiwasi wowote. Endelea kutupa support, endelea kutufuatilia popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutaendelea kukusogezea habari mbalimbali. Leo ilikuwa ni press conference, klabu ya Simba iliitisha press conference leo maeneo ya Serena Hotel jijini Dar es Salaam, ambapo Ahmed Ally alikuwa akizungumza masuala mbalimbali kuelekea ile mechi ama kampeni ya mechi dhidi ya ASEC Mimosas, na hii ni harakati za kupambania kushinda ama kufuzu kwenda hatua ya robo finali kutoka hatua ya makundi, ambapo tarehe 25 yes mwezi huu Novemba, Simba atakwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas pale Benjamin Mkapa Stadium. Yes, mengi ameyazungumza, ikiwemo pia ameweza kuzungumzia tuzo ya mashabiki bora wa African Football League 2023. Anasema haitokaa ofisini kwenye ofisi za Simba, bali itakuwa inatembea kwenye matawi mbalimbali, lakini pia tutakuwa na mfano wa tuzo kama hii ambayo tutaipeleka sehemu mbalimbali, wabaki na kumbukumbu. Anasema kuhusu mabango tumeona na tuna kitengo cha sheria wanaangalia kuona kama inafaa kuchukua hatua au kuacha, lakini hili tumesababisha sisi. Wakati ujao wachezaji wafanye kila linalowezekana, hiyo kadhia isitokee tena. Mwiba unatokea ulipoingilia. Lakini swala zima la tiketi tunaanza kuuza leo. Nunueni tiketi, twendeni uwanjani. Ni kweli tulikuwa hatuchezi mpira wetu wa kuvutia, lakini tunakwenda kubadilisha benchi la ufundi. Tunategemea Simba itakayokuja kuwa na mabadiliko. Safari hii tunakwenda kuwashangaza watu, tutaujaza uwanja wa Mkapa. Niwaambie wana Simba, kama una hasira uje nazo, furaha utaikuta uwanjani. Kauli mbiu yetu ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ni twendeni kinyama, mashabiki bomba. Huyo ni Ahmed Ally, msemaji na meneja wa mawasiliano habari na kitengo cha habari na mawasiliano pale Simba Sport Clubs, akitema cheche kuelekea mchezo huo. Huyu ana comment anasema kama ni wachezaji kwa nini mumfukuze kocha? Ndio maana watu wanalaumu huo uongozi kozi wana mihemuko. Lakini huyu anasema Simba nguvu moja, anasema kweli sisi ni mazombi, yani Simba wanamtoa chambo Ahmed kuwasemea, mkitaka mashabiki wawaelewe nanyi mwasikilize. Anasema tunaomba hiyo tuzo ikawa ofisini tu itulie, sisi tunataka kikosi imara na timu imara kama ilivyo kwa majirani. Masuala ya propaganda na uvumi usiotimia tumechoka. Huyo ni mshabiki anasema karibu kia semaji la kafu. Anasema twendeni na hasira flat kuta uwanjani. Hii nimeipenda, hii imeenda. Huyu anasema uza, okay sawa. Yes, ni comment. Anasema endeleeni kutupa moyo, ila tunahitaji mabadiliko ya kweli. Anasema kwa hiyo mtaenda kinyama au kurudi kimangungu? Anasema yes, mnakwenda kinyama alafu mnarudi kinyau. Anasema washiriki, washabiki au wachezaji. Nasema nimecheka tuzo mashabiki itembezwe kwenye matawi da, kwa hiyo mashabiki ndio walishiriki mashindano. Anasema wakati wa kwenda mnatangaza mnakwenda kinyama, wakati wa kurudi mnarudi kimangungu. Yes, hizo ni baadhi ya comment tu kutoka kwa mashabiki na wadau wakijaribu kucomment kwenye kile ambacho amekizungumzia au amekisema Ahmed Ally siku hii ya leo. Anasema kwani mabango yamewavuruga nini? Achaneni nao, kwani hatuwezi kuongea bila kuwataja. Ifike muda, hebu tupange yajayo, haya yashapita. Hata wakija Msimbazi kuweka mabango sawa tu, tugange yajayo. Anasema chama langu sasa hivi nakiona kama limedata. Anasema jamani, wana Simba wenzangu, tusahau iliyopita, tugange yajao. 5G anasema kabisa, wanaitwa waandishi wa habari ili waelezwe tuzo inapelekwa wapi. Muda huu timu kama kocha Haina kocha, wachezaji wazee wachovu. Bwana, hizo ni comment tu za wadau. Bwana, kama pia wewe unahitaji kuweka comment yako, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele alafu tuende sawa mtu wangu. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu kila siku na muda wowote, saa 24 siku 7 za wiki. Asante, endelea kubaki na sisi.